Ni aje bro?
Dada,
Unaona kama amelewa ama ni kujifanya?
Haya kwa maji.
Hey, amelewa.
Baya.
Sasa nikuulize. Unaona kama ako sawa ama yuko sawa bro? Juu uko hapo wewe.
Akikunywa hii sukari, I think itashuka.
Hebu mlalishe hapo kwa kitanda bro. Saidianeni. Ni kama Mkamba hawezi kumweka kwa kitanda. Unamshika poa bro. Hivi. Hapana, si kwa kamera. Bro.
Toeni kamera jamani, sasa kama mtu amekufa.
Oh, amemfunika, iko sawa. Amemfunika. Nani alimbaia pombe Kamambo? Mnajua?
Sijui.
Wa. Ni kama Kamambo is very caring. Kamambo anakaa husband material. Is very caring guys. As you can see.
Ama ni Kamambo.
Unaona?
Ni Kamambo amenunua.
Alafu naona venye Chichi ana smile akishikwa na Kamambo. Wa?
Licious, thank you so much. What was that?
Ni mbaya guys.
Hiyo ni nini?
Kamambo, hebu muongeleshe kwa masikio, umwambie alale vizuri. Unaona? Hey, ni guru. Hey. Wow, guys.
We,
Babe,
Ngoja nifagia.
Wa?
utaanguka tena.
Au utajifungua.
Wa, ni mbaya.
Going to count in.
We, nani?
Kamambo,
Eh, dada.
rudi hapa.
Kwanza.
Weka hii kamera iku.
Umetoka wapi bro?
Weka hii kamera. Umetoka wapi?
Si mimi niko Ronga.
Wa?
Uko wapi bwana yangu?
Bwana yako si ni mimi.
We, ni.
Munasikia guys?
Okay.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
No.
Mi napenda savings but ni venye tu sahii hakuna kitu na save. Janabi ana save ni
The next thing, do you guys how are you guys going to support your personal goals? I hope you guys have got like personal goals. Have you guys discussed how Janabi is going to support you achieve your personal goals, or you going to support Janabi achieve his personal goals? If yes, what is this personal goal?
Mostly yenye very important ni to move in to each other. So it's either one of us has to move to, labda mi nikuje Kenya, which I cannot, siwezi nikarudi Kenya. So the possibility is yeye labda ndio atakuja huko, alafu tuendelee na maisha, tujipange huko, unaona?
Wow. Wow.
Yeah.
Okay. So that is your goal. Your goal is to see una move in.
Unajua mkipendana nani alafu muoane, kuishi tena mbali for long time si poa.
True.
Ndo anasema family reunion. So tuta reunite one day, lakini si huku. Hapana, mi siwezi rudi kuishi Kenya.
Janabi, are you ready to move, like to relocate?
Very ready, more than ready.
My brother, you will miss Prince Indah. Utamisa jawa, majua kuna jawa. It's lonely at the top.
Jana Germany nenda na kujanga Germany.
Once a year or something, yes.
Once maybe a year.
So, moving, relocating Janabi, now that we now usema huwezi ishi Kenya, lazima maisha yako umeishi Ujerumani and all that.
Not now, yeah.
All this itafanyika after mahari kutolewa ama hata before?
Si.
Sisi nani we are in 2026.
Ni two different.
Sasa stori za mahari sahii is still there, iko bado.
Oh.
Kama mtu ameshapendana na mtu, story na mahari ni wapi na wapi? I think hii story na mahari ilikuwa those hiyo miaka zilipita. It's not important for us mahari. Me, I don't see any important in story na mahari.
So wazazi hata ulizi huo kijana analeta ng'ombe lini?
No.
Kama hii Mungu kama hii sasa. Ha?
Kwenye hakuna kupeleka ng'ombe.
Ama wewe ndio unapeleka?
Atakuwa atapeleka, lakini
But hiyo ni lazima baby.
Lakini it's not that important, is it?
It's a must.
Yeah, lakini to me mi sioni
Hiyo ndio heshima. Huwezi chukua msichana mtu bure.
kama atakuwa naye atapeleka, but the important thing is for both of us.
So now when you are still in Kenya, are you guys maybe planning to go and visit the families both from your side and Janabi's side?
July. I'll be back in Kenya in July, so yeah.
So you'll be back. So you'll be back in July.
Find my time. Yeah.
Uende uone kwa kina Janabi na Janabi aende aone kwenyu.
Yeah.
Yeah.
Wow. Wow. This is so nice. Watu wengi wamekuwa wakiongelea hii marriage yenu ya TikTok juu number one, hii wedding yenyu ya TikTok juu tumewaona hapa kwa TikTok and all that. Is there a plan to make it legal marriage? We know the legal pathways. And what are the plans?
Yes, you have an appointment tomorrow.
Ya kwenda wapi?
Kufanya official.
Ngoja. Kesho muna Janabi, hebu kuja hapa hadi ndugu yangu nabadilisha kofia.
Sema sana, this is a very private thing. It's very important to us.
We will not elaborate more.
Yes, wacheni tuifanye vizuri and then we come and celebrate together on Friday in TikTok.
Hey,
Sisi itakuwa tu ni sherehe tu.
wacha niwapigie makofi, piga makofi, sound effect. Makofi kwenyu. Guys, mumesikia? Wanaenda kukuwa na wenye official wedding, then sasa sisi tunakuja kuwapiga yao ya TikTok. Man, that's a big step and from the bottom of my heart mimi nawatakia tu kila laheri. Tuone Janabi huko juu akuja pigwe na snow kidogo, waone vile ni noma majuu, si rahisi.
Right.
Ni kuvumilia tu.
So Janabi, when are you starting to do your German classes?
Just adapt.
Juu huwezi enda Ujerumani bila kujua ich bin, ich bin ich.
Yeah, I know, I know. As soon as possible. Very soon, I mean.
So you are going to start learning B1 ama into A1.
Like
No, ni A1 for the family reunion visa.
Hiyo B2 unaweza fanya huko.
B1 B2 utafanya huko. For the family reunion visa wanataka A1 peke yake.
B2 tunafanya huko.
So it's the basic one.
So are there plans kuanza hiyo as soon as umerudi Ujerumani?
Yeah, ataanza.
Ataanza.
It's a must. You cannot get a visa without that A1. Lazima.
Haya, one minute nifungue. How do you feel loved, Janabi?
Yeah?
How do you feel loved? Like nini kifanya unasikia sasa huu mrembo ananipenda? How do you feel loved?
Like majina.
Kama gani?
Majina eh? Daddy, pendanga daddy sana. Daddy.
Umesema wewe ukiitwa tu daddy.
Yaani kila daddy, yani introduction ya kila kitu, akitaka kukuuliza kitu ama kukwambia kitu aanze tu na hiyo. Daddy, nilikuwa naomba hivi hivi, yeah. That's daddy.
Inakumaliza, inakuua tu kabisa.
Kuisha mimi.
Hey Gladys, how do you feel loved? Like,
Okay, when he calls me in the morning before I go to work, so that's when he tells me good morning and things like that. Yeah, that makes my day. Na naenda nafanya kazi vizuri. And yes.
Tumeona watu wengi wenye wako na long distance relationships wanaoa girlfriend ama na boyfriends na video calls hawalali. Nionyeshe chini ya kitanda, hebu fungua hiyo fridge, nani yako ndani, choo kuna nani? Do you guys do such things?
No, no, no. Because I live alone with my daughter back in Germany. Na yeye pia anaishi peke yake, najua vizuri anaishi peke yake. So I don't think there is a point at ananiambia ni na kila time hata tuki video call when I'm going to bed namwambia, "Babe, I'm going to bed," and so I live alone, he lives alone. Hakuna haja ya kusema sijui nionyeshe chini ya kitanda. No, we don't do that.
You trust each other.
Yeah, we do.
Yeah.
Yes.
But then she's a very mature lady.
So what
Nilikuwa na expect aniambie tunyonge. Babe, tunyonge. She's a very mature, by the way.
No, we don't do that.
So what should people expect kwa hii nini on Friday?
It's the celebration of our nini marriage. So tuta have fun na nyinyi watu. What else? Yeah, we'll have fun together. Since we met here in TikTok, sasa itabidi tu tusherekee wote.
Okay.
Yeah.
Then hii ndo yenye imeleta gumzo sana mtandaoni and all that. What can you tell, let me call them frenemies, enemies, haters, whatever it is.
Wakae watulie tu. Watuangalie tu. Watulie. Because we can't tell them stop. No.
Yeah, wenye wanaongea watazidi tu kuongea, but watachoka obviously if you are not responding back. So hatuna time hiyo ya kurespond back. Watabweka bweka, then baadaye watachoka, wachane nayo.
And what is your dream vacation destination?
You mean together?
Yeah.
Oh, Bali. Bali.
Bali.
I think on my
But you changed after seeing an Abenta in Maldives.
Nikasema tutaenda Maldives because on September is my birthday and will be actually say that tutaenda Bali ama tutaenda Maldives September.
Wow.
Yes.
Mzee amejite ako na passport. Janabi, ushapata passport?
Not really, but tuko kwa hiyo process.
Bado.
Yeah.
Okay. Man, I know ni saa 4 ama sijui ni saa ngapi huko na nyinyi naona mko Masai Mara, is your last night hapo. I really don't want to take a lot of your time. Mimi kesho nita from the bottom of my heart nawatakia kila laheri kesho pale mkisema I Bernard Orien take you my lovely Wendend Nglandis.
You?
Yeah, sitaki nichukue time yenu sana. You guys have enjoy your moments there. Tomorrow mkiwa pale mkifika appointment, mki exchange hizo vows, tunawatakia kila laheri. Na Friday sasa mimi vows yetu tumeandika kwa Kichinku raundi, so itakuwa tayari sana, at least mjue kulearn some few Chinese words, huh?
Okay.
Then maneno ikuwe sawa.
Sawa.
So hebu in one minute ambieni watu kitu na mwakaribishe kwa nini yenyu before turudi kwa stori zingine. Nyinyi mwende mjibambe. Unajua wanasemanga mtu mwenye ameoa Usiwahi enda kwake asubuhi sana na usiwahi kaa sana kwa nyumba yake pia usiku.
So guys, karibuni sana.
Yeah.
Hiyo harusi itafanyika live kwa hii nini ya Auka, kwa platform ya Auka from the evening till late. So tupataneni guys, eh? We love you so much. Otherwise, blessed night ahead kwa wenye wako Kenya.
Mnakaribishwa nyote. Asante Auka.
Are there some mursik?
Of course.
Mursik, haiwezi kosa.
Oh.
Lazima. Yeah.
Anyway, all the best Janabi and Gladys. See you guys around na tuonaneni siku ya harusi, si ndio?
Okay. Thank you, Auka.
Ah, Rugo mie.
Ciao, ciao. Same, same.
Ah, bye bye.
Bye, guys. Tunatoka.
Mnasemaga Kongoi. Guys, wachaneni na hizo maneno. Wapi? Bibi amehara. What do you guys mean? Amefanya nini? Chichi amekufa. Sasa mimi niende nione muharo ama mnataka niende nifanye nini? Shughuli. Guys. Mkamba amefika nyumbani? Ami hiyo siendi. Amechiu blackout. Kina nani wako huko? Amelewa hapo Mkamba ako live. Mwambieni anitumie co-host. Chichi ame blackout. We. Amekuwa malebo.
Acha nione kama itapanda sana. Yeah. Yeah, thank you guys, imekubali.
Mkamba.
Yes, Bishop.
Nini inaendelea?
Wa, my babe hapa amenini wa. Sijui ni stress ama ni nini, ametapika kwa hii nyumba, amekunywa pombe.
Usinionyeshe, usinionyeshe. Umekuja na nyama?
Ndio nilikuwa nimemletea nyama na nyanya. Nilikuwa nataka tu.
Aha. Uko na nini?
Nimpe nini ndio akula, amezima kabisa. Amezima na sijui kaa alikuwa amekula.
Sasa alikuwa anatoka kwa bed akuja anifungulie. Sasa kutoka ameanguka hapo, hata sijui nimpe nini. Unajua mi sikunywangi pombe. Ni spirit iko na 40 content, content ya 40.
Hebu tuone kitu amekunywa.
Itazimiwa live. Unajua saa hizi niko na two restriction.
Oh, ni pombe gani?
Ni Gilbey's gin special. Gilbey's hii ya 40%.
Mweke, mpatie nini? Eka sukari kwa maji ukoroge.
Sawa. Acha niweke.
Ama upige tu bare. Sisi tukiwa university mtu akilewa tu alikuwa anaamushwa na maji baridi. Maji baridi anashtuka.
Ama nimweke hapa nje nimwagie maji.
Sasa mimi si mlevi sijui. Guys, usiwalevi msaidie Mkamba fanye aje.
Nimwagie maji baridi.
No, mpatie tu sukari.
Sawa. Unajua hata amenini hapa. Nataka nipapanguze kwanza. Sasa nimpe sukari.
Alafu si unaweza fanya tu, usifanye kwa kamera juu watu wanakurekodi vitu mingi mingi, ama nyinyi pia ni kama mnapenda hii, si ndio?
Sawa, acha nita.
Yeah, mtoe kwa kamera.
Babe, hebu songa hivyo hiyo side ingine.
Uko na glucose?
Hapana, labda ni buy.
Ah, saizi ni saa 4. Anyway, eka kamera ikuangalie, acha kuweka nini.
Hebu acha kwanza nipanguze hapa chini. Unajua hapa chini kumewekwa nini? Amenini juu ndio nikimguza asiteleze aangukie hii.
Lakini maji na sukari anza nayo.
Nataka Bishop, nataka kabla ni nini? Juu mali amekanyanga ashatapika hapo. Sasa nataka kwanza nipanguze ndio nikimshika akianguka hapo asichafue nguo.
We Mkamba,
Yes.
una deal na mtu ambaye amekunywa gin na mtu ambaye ni mwili yake ni weak. Unaongea sana but you're not taking care of Chichi. This is what you need to do. Kama amekunywa hiyo pombe, chukua maji warm. Sahi sahi, chukua maji warm, alafu hiyo maji kwa kikombe weka vijiko 6 za sukari.
Sawa.
Vijiko 6 za sukari. Alafu venye amelala kwanza, hastahili kuwa amelala hivyo. Ebu nataka umkaishe chini, toka kwa kamera, usimweke kwa kamera. Hiyo yote inarekodiwa ni ufala bro. Si kila kitu ni content. Mweke kama ameketi chini, kichwa iko juu. Venye ameinama hivyo hai make sense. Mimi naongea on behalf ya walevi. Mkaishe chini, kichwa ikue juu. Tumeelewana? Alafu uweke maji warm.
Usikae chini hapo umetapika.
Unaona vile nimekaa, unaweza weka kichwa yake hii si ni
Hivyo venye Auka amekaa. Hivyo venye Auka amekaa. Hivyo venye Auka amekaa. Umkaishe hivyo ndio uweze kumpea maji. Alafu hiyo maji uweke vijiko zikienda sana 5, ukoroge kabisa, umpatie.
Mwambie maji.
Ukimpatia umbadilishe nguo, umvalishe alale. Dawa ya mlevi ni dawa ya sukari na kulala, hakuna kitu ingine.
Urembo alisema ati amelewa juu kuna stress ya Mkamba. Hii mimi mapenzi.
Ni viboko bro.
Mm.
Ni viboko. Hapana. Bro, usitu unaona venye abuka uka venye nataka aone. Hivyo. Angalia venye Auka amekaa. Kichwa ing'are hivi.
Kichwa Unajua 90 degrees hivi.
Hivyo.
Like usituonyeshe ukimweka. Anaweza kata kwa floor mguu straight na alin kwa hiyo nini ya kiti.
Eh.
Nani alimbaia pombe? We, askofu, nani alimbaia pombe?
Sijui.
Amekunywa Gilbey's bro. Gilbey's ni mbaya. Gilbey's ni mbaya bro. Uliza hey, kwanza ya Kenya.
Wamesema ni Obidan. Obidan.
Obidan anachotaka kwa bae. Wacha nikuambie Gilbey's ni mbaya guys, bro.
Gilbey's ni percentage ngapi? 50?
40 inakuanga 40 bro. Alafu unajua ni gin. 40% ya gin huwezi linganisha na 40% ya whisky ama cognac. Gin 40% ni kama whisky 80%, ni mbaya. Alafu inakuanga na nyege. Unaweza sikia kama ametoa part 2. Alafu kama aku amekula kitu, anaweza tapika, unasikia kama unatapika mpaka matako. Unajaribu kutapika unasema "Hakuna kitu inatoka."
Hapo sasa tumeachia MC Chris na Peter Kioi.
Mimi nakulanga. Usiwahi kunywa pombe kama hujakula.
Hiyo ni experience.
Moderator, wacha kuzima comments. These people are just good. They love nani. Umemweka hivyo bro?
Anatapika, ngoja atapike kwanza.
Wacha atapike, ni kama alikuwa amekula. Wacha atapike, alafu sasa akitapika, supashe maji kuwe warm, pasha maji kuwe warm.
Mpatie besheni.
Amshikia bucket asitapike azinana.
Yeah, acha mweke nini asipatie kazi ya kuosha. Na kesho tutamcharaza vibaya sana.
Moderator usizimie watu comment section tafadhali. Wacha tu wa comment.
Ngoja.
Auka.
Ngoja.
Ameamuka.
Ah, ilikuwa ni kipindi.
Auka.
Tulia kwanza.
Yaani ni mboka guys.
Ona. Si utulie.
Unaona moderator? Fungua kamera.
Auka.
Kunywa maji na sukari.
Mpe maji ya sukari sasa.
Maji nichemshe kwanza, ngoja.
Maji warm.
Huyo hata usichemshie, huyo hata usichemshie, weka hivyo.
Sawa.
Mweke maji baridi.
Hey, moderator. Aki, on behalf of 18.9 people watching, moderator, wafungulie tu comment section. Hakuna mtu anatusi. Askofu si uongeleshe.
Ngoja. Chris. Chris.
Yes, Chichi.
Matako wewe. Wewe Masalaiba unasema mimi Chichi.
Hebu pewa sukari kwanza, pewa sukari Chichi.
Ngoja.
Kunywa maji na
Umekunywa?
Masalaiba unasema mimi Chichi ati ni
sukari.
Kunywa Chichi, hapana. You don't have to disrespect yourself. Kunywa sukari.
Niweke kikombe kimoja.
Umelewa. Kunywa sukari. Hebu kunywa. Hebu kunywa sukari Chichi. Hiyo ndio inafanyanga sisi tuamke asubuhi.
Ukuwe sawa.
Kunywa sukari Chichi. Pombe ya Kenya si mchezo Chichi. Stop joking.
I will die. I will die very soon and I will you
Hakuna kwenda huko. Kwani mko WhatsApp group moja na Kioi? Hebu kunywa sukari.
will die.
Unakufa unaenda wapi?
The Lord,
Unaachia nani mtoto wewe? Hebu mwekee sukari.
I will That is the point. I will die. I'm tired.
Comment section, simfungulie comment section tafadhali. Tafadhali. We askofu, we si ni moderator hapa. Askofu, we si ni moderator hapa. Fungulie.
Sasa mimi ni co-host.
Oh. Aki simfungu comment section hawapendi kufanya hivi, si poa. Ah, watu wanapenda the Mkamba family. Wacha ni kuwafungia comment nini? Oh, imefunguliwa, thank you. Koroga kabisa bro. Koroga. I hope the next wedding hatutakuwa na hizi vipindi. Koroga kabisa.
Mkamba unakoroga na kisu.
Koroga, koroga. Mkamba anakoroga na kisu bro.
This guy hapana.
Maris.
Umeonja?
Eh, nionje.
Iko sawa.
Haya, mpatia kunywe, mpatia kunywe.
Niongezee kabisa.
Hebu patia iko sawa, patia kunywe, patia kunywe.
Ah, hadi maji imekuwa brown jamani.
Hiyo akunywe yote.
Unajua askofu, we all know. Hii TikTok kila mtu kuna mtu anakupenda na ujinga yako na uzuri yako na kila kitu yako.
That's true.
If they can behave and they be together, kuna watu wanawapenda venye wako and they will support them. This is TikTok and we know about that.
Kunywa kwanza hii.
Hi, Licious.
Kuna watu wanapenda Mkamba na wakupendi, na kuna watu wananipenda na wakupendi, inakuanga hivyo. So mubehave na mpange nyumba kesho. Inakaa Gikomba. Mpe nini? Mpe sukari yote.
Anakunywa.
Anakunywa ama unakunywa bro?
Please.
Anakunywa akitapika.
Hapana, apewe yote.
Please.
Ebu kunywa kwanza wewe, usiniite kunywa.
Please.
Kunywa kwanza. Si mnajua nawapenda. Ebu kunyweni kwanza. Ebu kunywa. Huyo msichana kwanza, wacha nikwambie, umesikia Mkamba?
Yeah?
Akimaliza kukunywa hivyo hiyo sukari, aende aoge, uoge, uzime live. Umcharaze viboko mzuri. After 2 hours mfungue live. Mkiwa pamoja mmeshikana mnaitana babe. Tendo la ndoa.
Guys, that's my guy Rama all the way from the United Kingdom. Very good gentleman.
Na munifollow ni backup. Mtoto hii amezaa, hapana, hiyo watasolve. Wacha saizi Guy
Huoni kama mambo?
Amekuja saa hii, sijui ametokea wapi.
kufanya nini? Hii ndoa tu. Kamambo!
Ametokea wapi?
Bizi kunyonga.
Sasa mambo ananinyonga.
Nimekunyongea wapi?
Hebu
Wala.
Kamambo, unaona kama amelewa? Kamambo, hebu kuja hapa. Niaje bro?
Dada.
Unaona kama amelewa ama ni kujifanya?
Haya kwa maji.
Amelewa.
Baya.
Sasa nikuulize.
Eh,
Unaona kama ako sawa ama yuko sawa bro? Juu uko hapo wewe.
Akikunywa hii sukari I think itashuka.
Hebu mlalishe hapo kwa kitanda bro. Saidianeni. Ni kama Mkamba hawezi kuweka kwa kitanda. Unamshika poa bro. Hapana, si kwa kamera. Bro.
Toeni kamera jamani, sasa kama mtu amekufa.
Oh, amemfunika, iko sawa. Amemfunika. Nani alimbaia pombe Kamambo? Unajua?
Sijui.
Wa. Ni kama Kamambo is very caring. Kamambo anakaa husband material. Is very caring guys. As you can see.
Ama ni Kamambo.
Unaona?
Ni Kamambo amenunua.
Alafu naona venye Chichi ana smile akishikwa na Kamambo. Wa?
Licious, thank you so much. What was that?
Ni mbaya guys.
Hiyo ni nini?
Kamambo, hebu muongeleshe kwa masikio, umwambie alale vizuri. Unaona? Hey, ni guru. Hey. Wow, guys.
Hey,
We
babe.
Ngoja nifagie.
Wa?
taanguka tena.
Au utajifungua.
Wa, ni mbaya.
Going to count in.
We, nani?
Kamambo,
Eh,
rudi hapa.
Pombe.
Weka hii kamera iku.
Umetoka umetoka wapi bro?
Weka hii kamera. Umetoka wapi?
Si mimi niko Ronga.
Wa?
Ako wapi bwana yangu?
Bwana yako si ni mimi.
We. Ni
Eh. Mnasikia guys?
Okay, wewe na Mkamba nani bwana?
Mimi nimeitwa majina mzuri mzuri. Nilikuwa nimeona leo ndio chance.
Kamambo. Wapi Mkamba? Nataka wacheni mrembo. Nyinyi ndio tunataka tuwaongeleshe sasa. Wapi Mkamba?
We, nduthi yangu iko hapo nje we na itaibiwa. Mkamba. Ako huko nje.
Huko huko inaibiwa ama mnakuliwa na simba. Si ni Rongai?
We, ulikuwa live unanicall na mimi na record. Ni mbaya.
Okay, hebu tucheze hiyo recording.
Niko nayo. Niko nayo guys.
Kamambo.
Yeah?
Wacha tucheze recording.
Siku ya wedding mkiwa Naivas, wewe na Mkamba mliambia huyu Uchichi ni mboka. Hebu tuanzie hapo.
Hakuna, haikuwa mboka.
Tena unabali wewe Kamambo, kama unapanga muongo.
Mimi nilijua alinirecord, si ndio? Nimejua alinirecord. Na mimi nilikuwa na record.
Hebu kidogo.
Nilikuwa na record. Na huyo hapa. Na record. Mimi nitapost evidence yangu nikirecord. Kwanza nilikuwa na mrecord nikimfanya hivi. So, hakuna kitu anaongea huyu.
Hakuwa amekurecord.
Okay.
Unaona hiyo time yote tulikuwa hapa watu 20,000 tulikuwa tunakusikia hata
Hebu kidogo askofu.
Mimi nimerecord na simu ya Anita.
hajarecord. Ndio.
Okay.
Mimi nilikuwa na record.
Okay, Kamambo, mbona umerudi, mbona umekuja kwao saa hizi?
Yes. Hapana, ni venye nimeona Mkamba anateseka na nilikuwa tu hapa hivi. So nikasema nikuje. Pengine situation ni mbaya, tujue venye tutaenda hosi ama nini. Si unaona?
Okay, Mkamba kuja hapa. Mkamba kuja hapa.
Naosha nini? Ngoja nioshe, naosha hapa.
Ngoja kidogo. Are you comfortable Kamambo akiwa huko?
Sijui hata kama hapo amekuja saa ngapi, ameingia. Enyewe ni asante kwa kunisaidia by the way.
Are you comfortable Kamambo ako huko?
Hata ni kwa Kamambo hapana.
Lala lala.
Anafaa aende bwana.
Oh, mpe bucket out.
Nataka kutakuwa.
Kamambo ako na Anita hapo nje. Watu kwanza kuna mwenye amepiga Anita. Ah, kama wasiasi nini kwa kamera jameni?
Ngoja. Kwa kitanda.
Ah, kama Mkamba toa kamera yawa.
Ngoja.
Nani Chichi? Chichi kama
Eh.
Ambieni Anita ingia kwa nyumba acha kupigwa na baridi, atakuliwa na simba. Hatutaki kuchanga. Rongai kuna simba. Usimweke nje. We can understand what you guys you are doing. Aingie tu.
fanya hivi. Fanya hivi.
Ngoja, hebu mwache.
Ana usiweke kichwa yote hapo ndani.
Ananiumiza.
Nani anakuumiza?
Sawa, wachana.
Nani anakuumiza?
Kamambo.
Kwenda huko.
Si ni huyu. Huyu ni Kamambo, si ndio?
Ni kama
Ananishikanisha manywele.
Okay.
Hebu la.
Si bwanangu ni huyu.
Bwana wako ni nani Chichi?
Bwanangu anaitwa Mkamba, mi
Ameleta Anita wana.
Chichi.
najua bwana wangu.
Okay, Chichi, can you sleep Chichi? Unaweza lala tu.
Mi siwezi lala juu ananidanganyishia na nisha report case,
Moja. Bebe, wacha ku
nisha report case kama
Unataka umeripoti kesi wakasema nini Chichi?
nimeripoti kesi.
ngoja.
Eh,
Mambo anasema mimi
eh.
niliwaripoti, nimeripoti before Kamambo aripoti.
Si unapenda Mkamba?
Nampenda jamani mimi.
Bo, nani alikubaia pombe?
Mimi nilijibaia.
Mbona ulikuwa unakunywa pombe bila chesa?
Juu bwanangu amesema unajua uka before tuongee na wewe, unajua bwanangu alisema tumeachana. And then I was like, was my husband using me all this time? I wish the husband told me that it was Mboka, and then I just knew that it was Mboka all this time.
Okay.
Okay, are you sure umekunywa?
Baby, babe, si mkiwa na Kamambo mliniambianga eti nipige mboka hiyo time tulikuwa tunaenda wedding.
Oh. So nakuuliza, are you sure umekunywa? Juu mimi sioni kama umekunywa. You are not drunk.
Please, I'm drunk.
Mi sioni kama no, mtu ambaye amekunywa 40% of gin imeisha, hawezi kuwa hivyo mama.
Hadi bwana wako amekuja na nyama leo na nyanya.
Ati babe, umekuja na nyama na nyanya. Iko.
Kwanza inafaa hiyo utengeneze supu, ukunywe supu ya nyama. Kama hiyo ni nyama ya pesa ngapi?
500.
Babe,
Hey!
La la.
I just need some water.
Water.
Yeah.
Sawa.
Umekunywa maji ya sukari kwanza?
Mm-mm.
Hata anatapika, hebu kunywa hii maji. Make sure
Kunywa Chichi, kunywa hiyo maji ndio pombe ishuke.
You need sugar.
Kama umekunywa.
Ndio iende.
Kama unajua umekunywa, kunywa hiyo
Kunywa tu, kunywa.
yote.
Kunywa yote.
Na ukitapika kwa kitanda unalala nje.
Hoja, guy. Usijaribu kutema mate hapo.
Unatafuna. Mkamba, tengeneza nyama yako kule ndugu yangu na umpatie supu ya nyama.
Sawa.
Piga Eka mweke yeye alale.
Hebu enda.
Kamambo ameenda.
Unajua hata Kamambo ni kama ako na Anita, ananiambia ako na Anita huko nje.
Eh, Anita ako hapo nje.
Oh, Kamambo ako na Anita.
Amemwacha huko nje.
Hebu chungulia.
Wameshaenda, wameenda. Kamambo alitoka ile time ulikuwa unamwongelesha.
Eh, aende tu. Huyo dem mpe hiyo maji ishe.
Hebu kunywa.
Mpe hiyo maji ishe.
Eh.
Lakini Kamambo ni mbaya. Sasa mbona anashinda, mbona anakuja huku anata
Acha Kamambo atakuongea three face home and away.
Ni vibaya. Imagine sasa ameinvolve Anita, ako na Anita tena ndio huyo anakuja huku. Hebu meza hiyo maji.
Ni mbaya guys.
Ngoja usitapike hapo hebu.
Sasa
Kai!
Ooh. Mwadhani ni kweli kamekunywa. Amekunywa, ni ukweli amekunywa guys. Amekunywa. Eh, wacha ajaze hiyo do. Tapika. Push. Wacha atapike guys. Eh, amekunywa. Eh, we. Ni mbaya guys.
Hiyo pombe inanuka ndimu.
We.
Na kama akona mimba.
Mi sijui.
Eh, kama akona mimba asikunywe, mimba itaki pombe. Kai, mimba ipendi pombe guys. Ai, anaweza kuwa hata maybe anatapika juu ya mimba. We, mimba haipendi pombe nani. Na amekunywa Gilbey's.
Ashi.
Uko sawa. Uko sawa sasa. Unaweza kaa hapa.
Wow.
Mkamba mpeleka aoge na maji baridi.
Ni maji baridi unioshe hadi kichwa.
Sawa, kuja basi. Ngoja nioshe.
Na umfunge nywele, na umfunge nywele.
Funge nywele mwende muoge na maji baridi.
Bado ni bibi yako bro, usisahau is your wedded nini wife.
Sasa Mkamba angekuja nyumbani leo.
Na Mkamba naye ameshinda wapi? Mkamba, mbona uliacha bibi yako shwari? Mkamba,
Ya?
mbona uliacha bibi yako?
Sikumwacha. Chris, ngoja kwanza nimsaidie. Unajua
E, msaidie, ukimsaidia sasa hapo ndio unani nice. Msaidie kabisa. Ndoa inakuanga hivi.
Sasa nioshe nywele.
Sawa basi, kuja hapa nje nikuoshe. Kuja.
Guys, muoshe nje bro.
Sasa hiyo single room watamosha wapi surely, Chris?
Lakini sasa muoshe nje majirani waone.
Ni usiku.
Eh,
Lala.
Majirani wakae kwao.
It's so horrible. Ai, Patrick Mutunga. Patrick Mutunga anapitia.
Okay. Kwa wenye wajui what is happening, saizi Atletico Madrid na Arsenali wako draw draw, lakini Arsenali wamepewa penalty. Arsenali wamepewa penalty. Wacha tuone venye kutaenda. Ai Patrick.
Babe, ngoja usiniangushe babe.
Guys, naomba follow. Naomba follow. Kuomba follow si mbaya, naomba follow. Wacha aoshwe. Aoshwe kabisa. Oe, askofu, hiyo ndo ingine unafunganisha. Tafadhali hiyo nini? Hiyo ndo ingine unafunganisha bro. Goal! Arsenal wako na moja. What the hell? Yo. Wacha sasa niwekee Atletico Madrid na 5000. Sahi sahi. Tore nalo. Hiyo ndo ingine unafunganisha, lakini adui ni moja, adui ni Arsenal. Hiyo ndo ingine unafunganisha bro. Guide them. Guide them before nini? Hiyo mambo yote ifanyike. Hatutaki hizi mambo zote. Is a gay chorus.
Ah?
Wanapiga nduru. Mkamba, are you safe?
Yes.
Haya, wenye wanajua kuwekelea bet, saizi enda uwekelee Atletico Madrid na 5000. Tupatane after game. Sahi sahi tu. Ama 2000 ama 1000.
Eh, atakuwa sober. Ati Arsenal tu.
Unaweza pata Mkamba kwa mechi. Guys, nakwambia unaweza pata nani yako mechi. Akiwacha kwanza niwekelee kidogo tu.
Guys, kama uko hapa hujanifollow, kama uko Mkamba, finya hiyo place imeandikwa plus sign. Follow the host, follow Chris, follow Mkamba kama hujamfollow. Co-host Mary. Mary yako. Thank you so much those who are following. Finya hiyo plus if you're on the other side unaona penye iko plus sign. Plus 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 plus. Mary ako invitation yake iko off. Lakini then huyu mrembo saizi ako pabaya, tuwezi hakuna kitu tunaweza ongelea, so hata there's no need. Na kama hujatuma heart me, tuma heart me to join my team. Tuma heart me, tuma heart me.
Mimi nishaekelea 1500. Nimewekelea Atletico Madrid.
Chris, mwambie huyu Mkamba amvalishe longi.
Umvalishe night dress ama shati mrefu na umvalishe kinyasa.
Ati zoom kama mambo. Guys, niliwaambia kazi ya zooming iko na wenyewe. Nikianza kuzoom, YTK atafanya nini? Rising Star atafanya nini? Watu zooming. Kina Tinted Beautiful Smile watafanya nini?
Hey,
Baba Baha atafanya
Babe, niko baridi kila mahali.
Oh. Ametapikia
Watch Trending atafanya nini? Mkamba mvalishe longi.
Sawa, ametapikia kanyama guy.
Oh, kumbe Wait, nyama kama unakapitia ndugu yangu eh?
Ila hapa kwanza ukuli sawa. Maanisha kichwa. Inuka hivi.
Lea, kwani unamuosha aje?
Nimemuosha.
Hey bro.
Ambia watu 400 kwa hiyo live waguze hii plus sign kwa side yangu ni full.
Guys, can you follow Askofu? Finyeni hapo kwa plus, mfollow Askofu.
Na mfollow
17,000 people. Finya Askofu hapo. Naambia watu wako wanifollow. Wenye wako hapa guys, you can follow me. Naomba tu.
Mufinye Chris guys, Kamambo ana guys, mimi hiyo maneno ya kunini ni invite Mary. Mary namuona invitation yake iko off. Siwezi mko host. Iko off guys.
Sasa nini, hebu tapikia hapa babe please.
Aya, mwambie basi yeye ani invite kama ananiona. Tika Mambo na Anita wamepanga kupiga chichi. Pigane tu oda. Ati my lovely wende and wife amelewa.
Wewe, wewe,
Hebu chill babe, hakuna nguo. Guys,
wewe.
Ah, ati umekuwa malebo.
Iko huko, ngoja kwanza, ngoja kiasi. Kiasi, hebu tulia kwanza, nini ishuke.
Nisaidie kukata hizi nywele.
Eh?
Nisaidie kukata, nikatie tu hapa ni refu, ni mzito.
Nywele. Utaenda
Hebu sikia venye ni mzito babe.
Unataka tuzikate?
Mm.
Nikatie huku juu.
Katia hapa,
Wewe Chiri, umefurahi sana.
katia hapa babe, hapa kata tu zikue.
Hapo hivyo.
Hapo nyakuwa.
Shike wapi?
Hapa, hapa nyuma.
Hapa.
Eh.
Guys, simjoin superfan yangu by the way. You can be a member of my superfan. Licious, Pretty Woman. Hebu mkae superfan yangu, superfan si ni $5 au ni pesa ngapi? So ukifly in hivi, watu wanaona superfan. Pshu. Kama Sylvia Nyagudi. I think I've got only two superfans. Na mtume heart me. Eh, ndio hiyo kama hiyo ya Sylvia Nyagudi. Oh, niko na two superfans. Na Siaya na Sylvia Nyagudi na Laura. Nyakwara anasema hapa, pako hapa. Nyakwara uko hapa.
Pandisheni Nyakwar.
Wewe malebo wewe. Ati hakuna pesa. Pesa iko. Au kaenda kwa BK, kumbe Chichi ako group moja na Kawera. Group ya Mkamba na ulock mlango yako.
Eh.
Funga mlango.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.